Wote jamani tusikilize BFM. Wetu jamani tusikilize 92.5. Wote jamani tusikilize 92.5. Usiende kijiweni ukaanza kujikweza kweza, tafuta frequency 92.5 BFM, BFM.
Tupate burudani Jumamosi, tupate burudani Jumapili, Jumatano, tupate burudani Alhamisi, tupate burudani Ijumaa, tupate burudani Jumamosi, tupate burudani.
BFM Talent Compare Season 2.
Tupo site na mchongo uendelee.
Bwana sawa, tumeweza kuishuhudia pia performance ya kibabe, performance kubwa kweli kweli kupitia Liquid Band, na unyama wote tumeweza kushuhudia kama ulivyoweza kushuhudia wewe pia hapo. Na time hii baada ya kufanya performance yao niko nao na niko na kiongozi wao pia, by the way, na viongozi wao, lakini kwa time hii wacha nizungumze na mmoja wao kwa uzuri kweli kweli. Tunaweza kumuita Mablichi, lakini atajitambulisha kwa majina yake, atatuelezea pia. Shughuli ilikuwa pevu kwa kweli, ile bendi ilivyopiga baba ilikuwa hatari. Liquid Band, tunaizungumziaje hii? Ratiba ziko vipi? Mfumo uko vipi brother? Karibu. Kwa majina pia ni nani?
Yes, mimi naitwa kwa majina naitwa Blaze, mzee wa kuchekecha.
Na kweli umewachekecha baba, umeupiga mwingi
Mzee wa kosha. Bia hatari.
eh?
Yani bia hatari.
Bwana sawa, ratiba zetu zikoje za Liquid Band?
Yes, ni kweli ni kwamba kwanza kitu kimoja nataka ni ushukuru uongozi wa Liquid. Pia vile vile na wazee wa BFM 92.5.
92.5. Aye baba.
Yes. Ni kwamba ratiba zetu tunaanza Jumatano saa 4. Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Hizo ni siku ambazo ni siku za burudani, ni siku za kuwakonga watu mioyo. Kama kawaida.
Okay.
Yes.
Hiyo imekaa vizuri kweli kweli. Tuizungumzie sasa kwa undani. Juma hiyo Alhamisi tuna nini? Ijumaa tuna nini? Jumamosi tuna nini? Jumapili tuna nini?
Yes, tunaanza Jumatano.
Jumatano.
Yes.
Ni siku tano zenye ujazo.
Kama kawaida.
Okay.
Yaani kwamba hizo siku ni siku za kuwapa watu burudani. Unajua kuna watu wengine wao wana asili ya kusema kwamba sijui sehemu fulani kuna burudani. Hapana. Kuna wanapotoshwa watu na watu. Lakini Liquid Lounge, Liquid Band ni hapa tunatoa burudani za uhakika.
Okay.
Unajua vijana wapo hapa na kiongozi wangu yupo hapo. Ni bia hatari. Yaani hatuna mambo mengine. Shughuli zetu sisi ni kuwapa watu burudani.
Yeah.
Yes, saa 4 hadi kokoliko.
Uchoke mwenyewe.
Mwenyewe.
Bora sawa, vibe nimeweza kuliona limekaa vizuri, lakini BFM Radio tuna jambo letu. Tulizungumzia BFM Talent Compare, tunanyanyua vijana pia waweze kufika level ambayo kuweza kuwacheketua kama ulivyoweza kuwacheketua bia hatari kama ulivyoweza kuzungumza.
Bia hatari.
Hili swala unalizungumziaje kwa upande wako?
Kwa kweli kwanza kitu kimoja nashukuru sana. Unajua ndani ya Kagera na Bukoba hii vipaji vipo. Na swala ile ambalo mmelianzisha ni swala nzuri sana na uhakika kwamba hichi kitu mwaka jana kilikuwepo na sasa hivi, yes, na sasa hivi tunaye yule aliyekuwa mtu wa kwanza, aliyeshinda, tunaye hapa Liquid.
Kilikuwepo, hii ni season ya pili. Kwa upande wa kuimba.
Yes, yupo mwanadada yupo. Na uhakika hichi mnachokifanya utafuta vipaji, atakayepatikana kule na atakuja hapa. Na huyo mdada tunaye hapa.
Okay.
Yeah.
So na mimi unamzungumziaje?
Yeah. Toto ataniua huyo. Ataniua.
Kulie nini?
Hadi kiongozi anamfahamu vizuri. Ni hatari sound vocal. Ya hatari. Yaani nyie siku moja ilikuwa ni hatari.
Ajaimba Kiingereza hapo sasa.
Yaani ni hatari. Yaani Kiingereza anakichapa vizuri.
Yaani siku moja ilikuwa ni hatari. Peleka kule studio kule ilikuwa ni hatari kwa kweli.
Hili ni zao la BFM Talent Compare season ya kwanza Nemil. Unatarajia nini kichwani mwako kwenye season ya pili? Unajenga picha gani kwenye season ya pili BFM Talent Compare?
Itazidi ya kwanza. Nahisi kwamba mtaibua vipaji zaidi zaidi, na mimi naomba kitu kimoja, hichi kitu mmekianzisha kiwe endelevu kabisa. Haya ni matunda kabisa ya BFM. Na uhakika kwamba hawa na wengine wanakuja hao itakuwa ni hatari zaidi sana. Na sisi tutapokea kama watatu, wanne, watano hivi.
BFM Talent Compare Season 2.
Tuko site na mchongo uendelee.
Nemil, mambo vipi?
Poa poa.
Uko poa? Naona kama kasauti kasweti hivi kwa mbali.
Yeah. Yeah.
Wewe ni zao la BFM Talent Compare season ya kwanza, mshindi wa kuimba, kitita ulikibeba pia. Season ya pili imeshanukia kama ubwabu, basi kwa majirani washaanza kusikia harufu. Ili swala unalichukuliaje na una ushauri gani pia?
Sina la ziada, but ninachoshauri washiriki wengi ili waweze pia kupata mazao. Ni hilo tu.
Hilo tu. Liquid Band unawazungumziaje pia?
Kiufupi hapa kuna mafundi tu. Yaani hapa kuna mafundi tu, so mimi ningependa tu kuwaarifu watu au kuwataarifu, yani kuwakaribisha wateja waje hapa wasikize mziki mzuri wa live band. Yeah.
Bana, pamoja sana.
Thank you.
Tumetoka upande mmoja na za chini chini natonywa kwamba upande ambao nimechomoka bana ni upande wa live band. Wazee wa Ngwasuma ndio upande wao. Lakini hapa za chini chini bana natonywa na kaimu meneja Liquid Lounge kwamba huu ni upande wa disco. Kuruka majoka zile debe, furaha ni kukesha na marafiki, furaha ni kuitafuna vizuri na kuibonyeza ukiwa na marafiki. Niko na kaimu meneja bana. Mambo ni aje? Atatuelezea kwa uzuri yeye ni nani kwa majina na huu upande pia uko vipi na shout pia nyingine ziko vipi? Yaani mbanga zote zilizoko humu ndani ni zipi? Liquid kama Liquid pia imegawanyika sehemu ngapi? Kuna nini na nini ambavyo vinabidi kupatikana hapa kwa uzuri kweli kweli? Karibu sana brother, kwa majina.
Asante. Kwa majina anaitwa Eradius Datus almaarufu kama Sam, ndio jina ambalo natumia. Na kwanza ni washukuru sana BFM kwa kutupa nafasi kubwa, kwa kutupa platform kubwa sana katika media zenu za radio, lakini pia katika media zenu, mitandao yenu ya kijamii kama Instagram na Facebook. Tunawashukuru sana kwa sababu mmekuwa nasi bega kwa bega, mmekuwa mkitusupport, mmekuwa mkitutangaza kwa namna mbalimbali na kuelezea vitu vingi ambavyo vinapatikana hapa ndani ya Liquid Lounge. Na nielezee kiufupi, Liquid Lounge ni kisima kimoja tu Bukoba cha burudani, na ni kisima ambacho ni eneo ambalo kila unachokihitaji kinapatikana na kinapatikana kwa masaa 24. Nikiongelea masaa 24 inamaanisha hakuna kulala, ni kazi bumper to bumper. Sawa.
Unamaanisha mziki ni masaa 24, vyakula masaa 24, vinywaji ni masaa 24.
Ndio. Kuhusu vinywaji vipo vya kutosha na vya kila aina, vyote vinapatikana hapa. Lakini kuhusu swala la chakula pia tumelizingatia, kwa sababu huwezi kumpa mtu vinywaji bila kumpa chakula. Lazima upate msosi ili uweze kuwa na energy ya kuendelea na kunywa na kupata burudani. Lakini pia kama unahisi umeishiwa masuala yako ya kifedha, labda umekuja na keshi ndogo imeisha na unahitaji kuendelea kupata burudani, tuna eneo ambalo lipo masaa 24, tunatoa miamala yote kuhusu masuala ya huduma za kibenki na huduma za kifedha kama M-Pesa, Tigo Pesa na Airtel Money na mitandao mingine. Lakini swala la NBC, CRDB vyote vinapatikana hapa na mitandao mingine yote ya kibenki inapatikana hapa. Miamala yote inapatikana, pesa ipo ya kutosha, hata kama unatoa milioni ni wewe tu kiwango chako unachokuwa unahitaji. Na swala la kiusalama pia tumelizingatia. Ukizingatia hapa katika Liquid Lounge tuna cameras kila kona. Kwa hiyo kama kuna tukio lolote lile tunakuwa liko na be monitored kwa cameras. Na swala la usalama pia wa magari na wale wanaoingia na bodaboda zao zinakuwa secure, kwa sababu tunakuwa tumeziweka katika uzio mmoja. Kwa hiyo hakuna shaka kwamba mtu anaweza akaibiwa kitu chake au mali yake, na kama ikitokea pia tunafanya mchakato wa haraka sana kuweza kumsaidia yule mtu aweze kupata mali yake ambayo inakuwa imepotea.
Kwa hiyo maswala bana hapa ya power window kuibiwa, oh sijui betri ya pikipiki, la hasha. Liquid Lounge hiyo mambo hakuna. Tuizungumzie BFM Talent Compare. Kwa nini tumeingiza miguu yetu Liquid kuweza kuidhamini mchongo huu? Tumeona nini mahususi?
Na kwa sababu sisi ni kisima cha burudani, lazima tu support sana burudani na tuna support sana kuweza kukuza vipaji, kwa sababu unavyokuza vipaji ndivyo unavyonyanyua Tanzania kiuchumi, unavyowanyanyua vijana kiuchumi, kwa sababu kama kijana anaimba, it means kuimba kwake, ile sauti yake ndio inamsaidia yeye kuweza kupata kipato chake. Sawa. Na hata mwaka jana tukiangalia katika hii season iliyopita ya BF, yes, ya kwanza iliyopita ya BFM Talent, tuliweza kumchukua yule mshindi namba 1 ambayo ni Nemili, na Nemili ni one of the best singers tulionao hapa, lakini pia one of the best singers hapa Bukoba, lakini Mungu atasaidia pia baadaye anaweza kawa mkubwa Tanzania na worldwide akawa mkubwa. Kwa hiyo tuna promise pia kuweza kuchukua tena mwingine kama akitokea ambaye atakuwa ni the best. Kingine ambacho kimetusukuma ni kwa sababu ya motisha yenu mnayotoa. Sasa hivi ukiangalia season hii, ile motisha, mshindi wa kwanza anaondoka na pesa ambayo ni nono sana, milioni 1 katika sekta, vipande vyote, vipengele vitatu. Upande wa uimbaji, upande wa dancers wanaondoka na milioni 1, lakini pia upande wa modeling ambao ni fashion wanaondoka pia na milioni 1.
Kwa hiyo ukipiga hesabu hapo ni milioni 3 kwa kila mmoja mmoja, kwa kila mshindi wa kwanza.
Yes, na bado hapo hujahesabu mshindi wa pili na watatu. Mshindi wa pili anakula 500,000, mshindi wa tatu anakula 300,000 kwa kila kipengele.
Kwa kila kipengele.
Kwa hiyo mwimbaji wa pili na wa kwanza, wa pili na watatu bado ataondoka na motisha ambayo ni nzuri, hawezi wakaondoka wameinamisha vichwa. Ni kwamba ni kitu ambacho ni kizuri sana, na Mungu awazidishie katika hilo na muendelee hivyo hivyo, na tunategemea kwamba season inayokuja huenda motisha ikawa ni kubwa sana. Yes, huenda ikawa milioni 3, milioni ngapi, ila sisi tuna support vipaji na tuna support talent za aina yoyote, kwa sababu sisi pia ni wadau wa burudani, so lazima tu support, lazima tuweke energy yetu sana upande huo.
BFM Talent Compare Season 2.
Tupo site na mchongo uendelee.
Yes, BFM Talent 2023 Season 2 ni season, ni kitu kizuri sana, na kijana lazima uchangamkie fursa, uende katika maeneo yaliyotangazwa, uweze kuchukua fomu yako kwa ajili ya kujiunga na kuweza kuonyesha kitu ulichonacho, kwa sababu unapotumia kipaji chako lazima utanyanyuka kiuchumi, utasaidia familia yako, lakini hata wewe career yako kama ni mwimbaji utaweza kupanda, kama ni dancer utaweza kupanda na uweze kupata deal nyingi za kuweza kudance kwenye shows, kwenye nyimbo mbalimbali. Lakini pia kama ni modeling, kama ni mambo ya fashion, unaweza kuonyesha kipaji chako, ubunifu wako kwenye kutengeneza mavazi na ukaja kuwa unasaidia. Hata sisi pia hapa bendi yetu tunaweza tukakuhitaji kwamba njoo tuonyeshe ulichonacho, njoo tu designia hao watu wetu wa bendi wavaeje labda siku fulani ya Jumapili, labda siku ya sikukuu. Kwa hiyo tutakuwa tuna ni vitu ambavyo ni vizuri. Kwa hiyo kijana, kama ukipata nafasi kama hiyo ya kuonyesha ulichonacho, ni kitu kizuri, changamkia fursa, nenda katika maeneo ambayo yametangazwa ukachukue fomu yako kwa ajili ya kuonyesha kile ulichonacho.
Tupo site na mchongo unaendelea. Ni mdhamini pia, namzungumzia Liquid na niko naye kaimu meneja Bwana Sam. Kwa asiyepafahamu basi anataka afike kwa sababu ni 24/7 burudani, kisiwa cha burudani. So tunamwelekezaje hapa aweze kufika na kuweza kuenjoy burudani hizi, aweze kupafahamu Liquid Lounge 24/7 bata.
Ya kwanza, kabla ya kusema kwamba nitamwelekezaje mtu hapa, kisima cha burudani kama tunavyojua ni kimoja tu. Kwa hiyo kama ukifika, iwe ni driver taxi, iwe ni bodaboda, hata ukimwambia kwamba nahitaji kwenda katika kisima ambacho kinakesha muda wote, atakwambia eneo ni moja tu, The Liquid Lounge. Twende nikakuonyesha uweze kupata burudani ya bendi. Burudani ya bendi inaanza pia kuanzia Jumatano mpaka Jumapili, lakini siku ya Jumanne huwa tunakuwa tuna karaoke, kwa sababu ile eneo letu sio kwamba hiyo ukisema labda Jumatano wewe uhitaji labda kupata, uhitaji kusikia bendi, uhitaji labda vitu vingine, unaweza ukaja upande mwingine, kwa sababu kumbi tunazo mbili. Tuna ukumbi wa disco kawaida, lakini pia tuna ukumbi huo wa live band ambao wazee wa Ngwasuma huko, wazee wa Asosi, yes, wanakuwa wapo huko wanaonyesha vitu vyao. Kwa hiyo unaweza ukaburudika, unaweza ukaamua kama ukiwa ukichoka kule unahamia upande wa disco, kwa sababu upande ni mbili. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaamua unataka uende wapi. Kwa hiyo swala la kumwelekeza mtu The Liquid Lounge, ulizia sehemu yoyote, iwe ni boda boda, iwe ni driver taxi, you shall get the place. Utapata sehemu kwamba ni sehemu moja tu, The Liquid Lounge. Tuko hapa Ujirani Mwema, tumekaribiana na benki ya CRDB. Yes. Karibu.
Bwana, pamoja sana tumemalizana na Brother Sam, big shout out pia sana kwako, majukumu mema. Bwana, Liquid Lounge, kisiwa cha burudani, Liquid Lounge, place to be. Sina la ziada.
Asante brother, much love to you behind the camera brother Ivan Meneto, Fernando, Papi, Carlito, Ernesto, Armando Ferreira Morientes de la Vida Hernandez Marcelo Cuchito. Ukiniita Sucre itakuwa imekaa vizuri. Wengine mtaani kwangu wananiita Sogoro Masinde, Sonongo, Solo, Sikoa, Kid King, itakuwa imekaa vizuri kweli kweli. Asante.
BFM Talent Compare Season 2.
Tupo site na mchongo uendelee.
Ni pale nyumbani kwa burudani Mexico Hotel Kashai. Taimu hii mashindano yamenogeshwa na mizawadi, ambapo mshindi wa kwanza kwa kila kategori anajinyakulia kitita cha shilingi milioni 1 za Kitanzania, mshindi wa pili akichukua 500,000 na mshindi wa tatu anaondoka na 300,000. Najua unataka kushiriki. Chukua fomu yako mapema kwa mtonyo wa Bukuteni zinazopatikana ofisi za BFM Radio zilizoko Kibeta Anyama, Mexico Hotel Kashai na kwa mzee wa Tekno Bukoba mjini. Tupigie simu kwa maelezo zaidi 0755 53 13 75.
BFM Talent Compare Season 2.
Tupo site na mchongo uendelee.